Wavulana kwenye mambo ya kiroho umekwisha. Yesu anarudi. Lazima tuonyeshe msimamo. Jamani, mwanamke onyesha msimamo. Tangaza msimamo. Kama wanawake walioko kule duniani hawaoni aibu kutembea uchi, na sisi lazima tutangaze msimamo, dunia ijue kuna wanawake wanaomcha Mungu. Haleluya. Mama Askofu Rejea, njoo uombe kwa ajili ya neno mama. Au mpeni mic aombe pale. Mimi nakaa Sirari. Askofu Mbaraka anawasalimia, mmesalimiwa kutoka huko.
Tuombe.
Hata kama nikiwasalimia mimi kwa niaba ya wote si sawa?
Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunakuinua. Tunasema asante kwa ajili ya upendo wako ambao umetupenda upeo. Asante kwa ajili ya mchana huu mtakatifu. Tazama Baba, mtumwa wako anapokwenda kusimama, Mungu namkabidhi mikononi mwako. Ninaomba Bwana wakati kumhudumia ukampake mafuta ya Roho Mtakatifu, naye Bwana akayanene hakika yaliyotoka kwako, katika jina la Yesu Kristo. Tunamtangazia shetani akashindwe, tunamtangazia shetani akatoweke ndani ya mioyo yetu, ndani ya kusanyiko hili, katika jina la Yesu Kristo. Bali maneno yako Mfalme Baba, mtumwa wako atakapokwenda kuyasoma yakafanyike faraja, yakafanyike msaada, yakamuinue mama yule, yakamuinue binti yule, katika jina la Yesu Kristo. Tunaamini kwamba Mungu wetu uko mahali hapa na Mungu utakwenda kuhudumia katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.
Amen. Sema amina iliyo hai. Mungu akubariki mwalimu wa kipindi kilichopita, nimebarikiwa. Japo nilikuwa naitwa niliitwa kwa mambo fulani fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda kujifunza somo hili. Somo gani eti? Somo gani? Somo gani? Somo gani? Ndoa. Naomba mfute hayo mawazo. Unajua wanawake wanasoma la ndoa. Mimi sifundishi ndoa. Tafadhali zaidi hapo. Yaani sasa hivi kipindi hiki hatuko kwenye ndoa. Yaani umeshajua tu. Tunakwenda kujifunza somo hili, mwanamke kataa kufarijiwa. Mwanamke kataa kufarijiwa. Mwanamke kataa kufarijiwa. Mwambie mwenzako kataa kufarijiwa. Mtaongea tu, msipoongea sifundishi. Mwambie kataa kufarijiwa. Mwanamke kataa kufarijiwa. Nini maana ya kufarijiwa? Nini maana ya kufarijiwa? Nani anatupa sababu? Nini maana ya kufarijiwa?
Kutiwa moyo mahali ambapo umekata tamaa.
Kutiwa moyo mahali ambapo umekata tamaa. Mwingine? Kufarijiwa. Kufarijiwa ni kutiwa moyo wakati kuna shida au tatizo. Kufarijiwa ni kutiwa moyo wakati shida ipo au wakati tatizo lipo. Ndio mtu anafarijiwa au anatiwa moyo. Kwa lugha nyingine, kutiwa moyo ni kunyamazishwa, unyamaze au utulie, usichukue hatua yeyote. Kufarijiwa kwa lugha Huko na nini na vitu kama hivyo, si watu tunawanyamazisha eh? Unamwambia nyamaza. Na ngoja nikwambie, dawa ya mtu akiwa na uchungu sana, akiwa analia, muache alie. Sasa mtasema huyu sasa akili hazimo eti zimo sawa sawa. Muache alie, unanielewa? Muache alie ili huo uchungu ufanye nini? Utoke, kwa sababu ukimzuia ule uchungu unabakia na unaweza ukamletea madhara. Hilo waga hatulijui, na sikuzuia usiende kufariji watu, lakini mimi najifunza kataa kufarijiwa kwa haya tutakayojifunza hapa. Sawa mpendwa? Sio kasema mkurugenzi alituzuia tusifariji watu. Unajua siku za leo watu na wenyewe ni waandishi wa habari wakati ofisi hawana. Yaani watu ni waandishi wa habari wakati ofisi hawana, na yawezekana wengine wakawepo hapa wametumwa. Nenda uangalie lile kambi linaendeleaje. Na mimi nikushauri kwa upendo, toa taarifa kusema kambi waliokutuma wanasubiri waone watu wamejaa ndio waje. Nenda waambie kule moto umewaka, kambi linaendelea, linasonga mbele na Yesu anahubiriwa. Nenda ukaangalie, halafu na sisi tutakuja kutuambie yanayoendelea. Wewe waambie sisi tunasonga mbele. Angekuwa mwanamke mmoja tunasonga mbele, wangekuwa watatu tunasonga mbele, wangekuwa 20 tunasonga mbele. Hatuahirishi kambi mpaka lile tulilolikusudia. Kristo ainuliwe na kupewa utukufu. Amen. Haleluya. Kukataa kufarijiwa. Kufarijiwa ni kwambia ni kutiwa moyo. Wakati kuna shida, lakini unatiwa moyo. Sasa unatiwa moyo wakati ile shida haiondoki. Shida inakuwepo, lakini unatiwa moyo. Au wakati kuna tatizo, mtu ananyamazishwa, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Unyamaze, utulie, maana pengine kile kilio chako kinawasumbua au kelele zako zinawapa shida. Wanakwambia nyamaza. Kwa mfano katoto, na hasa vitoto huwa vinaonewa. Kanaweza unaweza ukatandika katoto mwenyewe, alafu baadaye unaanza kuambia nyamaza, nyamaza, wakati umekalisha jiti, lakini unakwambia nyamaza, kanyamaza wakati kana uchungu, kwanza kamekwazika, halafu kana maumivu ya kiboko, lakini unakwambia nyamaza. Ndio unakuta mtoto anabaki kwa nini? Ule uchungu haujatoka, uko wapi? Uko ndani. Haya, utulie, usichukue hatua yeyote. Luka sura ya pili, tuanze na andiko hilo. Luka sura ya pili mstari wa 16 mpaka ule wa 18. Luka sura ya pili mstari ule wa 16 mpaka wa 18.
Nasoma.
Oh, samahani, subiri. Mathayo, samahani. Mathayo sura ya pili. Mathayo sura ya pili. Mathayo sura ya pili. Mathayo sura ya pili. 16 18. Mathayo sura ya pili.
Nitasoma. Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana, akatuma watu akawaua watoto wake wanaume waliokuwako huko Bethlehemu.
Sio watoto wake, watoto wote.
Akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu wenye miaka 2 na waliopungua. Kwa muda ule alihakikisha kwa wale mamajusi. Ndipo lilipotimia neno Sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa, kwa kuwa hawako. Hata
Tayari 18, tuombe. Baba, asante kwa neno lako, libariki, nena na roho zetu katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke, hebu sema mwanamke. Hebu sema mwanamke. Biblia imetuambia, ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, wale wataalamu wa nyota waliokwenda kumwona Yesu wakati amezaliwa kutoka mashariki ya mbali, wakafunga safari wakaenda mpaka Bethlehem waende wamuone Yesu alipozaliwa. Biblia inasema ya kwamba wakati wanakwenda hawa mamajusi waliongozwa na nyota, ikafika mahali wakapotea. Badala waifuate ile nyota, wakaingia kwa Herode. Herode alikuwa ni wa uzao wa Esau na aliyezaliwa ametoka katika kabila la Yuda. Biblia inatuambia ya kwamba walipokwenda wakafika kwa Herode, wakaeleza sababu zao za safari yao kwamba wamepata taarifa kuna mfalme amezaliwa. Biblia inatuambia ya kwamba walipotoka pale, Herode akawaagiza, nendeni mkamwangalie mtoto, mtakapomuona mniletee habari ili na mimi niende nimsujudie. Lakini hawa mamajusi, Biblia inasema walipoondoka, Mungu akaingilia kati kuwaonya wasimrudie Herode. Walipoondoka, walipomaliza kutoa zawadi zao, wamefungua hazina zao, wamempa mtoto aliyezaliwa. Biblia inasema waliondoka wakapita njia nyingine, wakaenda zao. Lakini Biblia inatuambia ya kwamba huyu Herode aliposubiria akaona wale mamajusi hawarudi, Biblia inasema alighadhibika moyoni mwake. Alipoghadhabika ndani ya moyo wake, Biblia inatuambia kwamba aliamua kuua watoto wote wa kiume kuanzia miaka 2 mpaka huyo aliyezaliwa. Alipowaua wale watoto, akiwa anatafutwa Yesu, akiwa anatafutwa Mwokozi. Kumbe basi wakati anatafutwa Mwokozi, Herode anaua watoto. Kumbe Mungu wa miungu amemtokea Yusufu katika ndoto usiku, akamwambia, wewe Yusufu, mchukue Mariamu mkeo pamoja na mtoto, torokea uende Misri, maana wanaitafuta roho ya mtoto. Nataka nikwambie mwanamke, njia za kwetu za ushindi wa kuvuka majaribu na mitego zina Bwana aliye juu ya yote, zina Mungu wetu. Yeye anatokeza njia hata mahali pasipokuwa na njia. Kwa hiyo usiogope, usiogope, nakwambia usiogope. Wakati wanaandaa kumuua mtoto, Mungu ameshaingilia kati, kafungua njia, na kwa sababu tayari Mungu ni msomi, ameshaleta mamajusi, wameleta dhahabu, maana familia iliyozaliwa Yesu ilikuwa ni familia ya kimaskini. Wameleta dhahabu, wameshauza dhahabu, wamepata nauli ya Tumbo la mwanamke. Mungu amechukua tumbo la mwanamke akaunganisha na moyo wa mwanamke. Ndio maana wanawake huwa wanalia sana kwa sababu ya ule uchungu wa kuzaa. Jamani, kukaa na mtoto miezi 9 sio kibarua rahisi. Kukaa na kabinadamu kengine kanasubiri lifti ndani ya tumbo sio kazi rahisi. Kukaa na kabinadamu kengine kanacheza kanarusha mateke ndani ya tumbo la mwanamke bila tumbo la mwanamke kupasuka sio kazi rahisi, ni muujiza wa Bwana wa kutosha. Biblia inasema ndipo lilipotimia lile neno lililonenwa na nabii Yeremia, sauti ilisikiwa, sauti ya mwanamke aliyefiwa na watoto wake, sauti ya mwanamke aliye na uchungu rohoni mwake, sauti ya mwanamke ajuaye kuomboleza, sauti ya mwanamke ambaye anajua maumivu aliyoyapata leba wodi, sauti ya mwanamke ambaye anajua mwingine alipata operation iliyomtoka akatoka. Sauti ya mwanamke ikasikika wakati ule, sauti ya mwanamke Raheli asikubali kufarijiwa kwa ajili ya uzao wa tumbo lake. Hakukubali faraja kwa sababu ya watoto wake. Watoto wake wanaumizwa, watoto wake wanauawa, watoto wote waliopo duniani au binadamu wote waliozaliwa duniani wamepitia kwenye tumbo la mwanamke, wametoka ndani ya tumbo la mwanamke. Mungu amewapitishia kwenye tumbo la mwanamke, maana tumbo la mwanamke linapitisha sura zote ambazo Mungu anaziunda zije duniani. Mwambie mwenzako, hata wewe sura yako iliundiwa ndani ya tumbo la mwanamke. Mwambie sura yako ilitengenezwa na Mungu ndani ya tumbo la mwanamke. Raheli asikubali faraja. Watoto wake wanauawa, watoto wake wanauliwa. Sauti ya uchungu, sauti ya maombolezo, sauti ya kuomboleza, sauti ikasikika ya mwanamke mmoja mpaka ikaandikwa kwenye Biblia, akiwalilia watoto wake, asikubali faraja. Ndio msiba uliotokea wakati Yesu amezaliwa, watoto wa miaka 2 mpaka waliozaliwa. Fikiria wakati huo walikuwa ni watoto wengi kiasi gani? Fikiria wakati huo wanawake waliombolezaje? Fikiria wakati huo Yesu amezaliwa, watu waliliaje? Maana kanakamatwa katoto kanachinjwa, wameondoka. Yaani ikapita sensa au msako wa kusaka kitoto kwa kiume. Na kwa nini wauawe? Shetani awaue. Alikuwa akimtafuta Yesu, lakini pia kwa sababu mwanaume ndio ana mbegu, anajua shetani akimuua mwanaume mmoja ameua watoto wengi, kwa sababu mbegu za wanadamu Mungu ameziweka ndani ya mwanaume. Utasema amina kwa mwalimu atakayefundisha somo la ndoa. Na hizi siuelewi. Utasema amina kwa mwanamke atakayefundisha somo la nini? Kwa mwalimu atakayefundisha somo la ndoa ndio utasema amina. Raheli hakukubali faraja, anatazama watoto wake hawapo. Ndipo kilio kilichotokea wakati wa Herode. Kusoma maandiko ni rahisi, lakini ilikuwa ni msiba mkuu, yalikuwa ni maombolezo. Na ngoja tu niseme hili, nisamehe kuzungumza hili. Najua baba zetu au mwanaume aliyeumbwa kwa asili, kama ni mtoto mdogo, kama huwa anaumia ni kidogo sana, eti italinganisha na mtu mzima, sijui, lakini sielewi, mioyo wametofautiana. Ndio maana unaweza kukuta wanachimba kaburi huku wanacheka. Hujawahi kuona?
Huko wanafanya nini? Siku moja nikakutana na daktari mmoja mkubwa. Yeye alikuwa anashughulika na mambo ya operation. Akawa anasema wakati sasa wanafanya utafiti kule, mpaka anakuta mtu aliyemkufa anambia, "Ah, wewe bwana, mbona ulichelewa hata kunyoa ndevu? Na wewe bwana, mbona anaiambia maiti." Nikasema kwa kweli mioyo inatofautiana sana. Raheli hakukubali faraja, na kilio kilipotokea, Biblia inasema likatimia lile neno la Raheli akiomboleza wakati wake, akiwalilia watoto wake kwa kuwa hawapo. Biblia inatuambia hivi, kama wanawake sasa, msiba umetokea, Yesu anatafutwa. Wakati Yesu anatafutwa, vitoto vinakamatwa, vitoto vinachinjwa bila hatia, vitoto vinauawa vya miaka 2 mpaka kilichozaliwa vinauawa bila hatia. Niambie, kulikuwa na msiba kiasi gani? Niambie, kulikuwa na mazishi kiasi gani katika ule mji? Ina maana walikuwa ni wengi, vitoto vilivyokuwa vimeachishwa achishwa, wamama wamebarikiwa kupata mimba, katoto kana mwaka mmoja na miezi hiyo, katoto kana mwaka na miezi 2, amepata baraka nyingine. Basi anakabembeleza, kanatangulia, kanakuja kanakatwa na tumbo lake hapo, anaanza kuomboleza, yani heri ningekanyonyesha. Kulikuwa na msiba mkuu, neno likanukuu ili litimie. Wanawake wakaomboleza, na kuomboleza kwa wanawake kukasababisha Yesu apone, kukasababisha Mwokozi atolewe, kukasababisha Mwokozi alindwe apelekwe Misri. Kilio cha wanawake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema mwanamke, kataa kufarijiwa, kataa kufarijiwa. Wenzetu waligoma faraja. Unajua kuna faraja za kutia moyo, kuna faraja mtu anafarijiwa wakati matatizo yapo. Leo ulimwengu tunauona, leo tunaona watoto wanavyopotea, leo tunaona dunia inakokwenda, leo tunaona hali ya ulimwengu ilipo, tunaona, tunaelewa, tunaona jinsi mabinti zetu wanavyoharibika, tunaona watu wanavyojiuza, tunaona leo ulimwengu sio kwamba hatuoni, lakini wanawake tumetulia. Ile roho ya kuomboleza iko wapi? Ile roho ya uchungu Mungu aliyoiweka ndani iko wapi? Ile roho ya mwanamke kuomboleza kama wanawake wenzetu kina Raheli hawakukubali kufarijiwa. Huwezi kunifariji wakati matatizo yako. Kanisa, wanawake tuamke, tukiomboleza, majibu yana Mungu wetu aliye juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Halo, watoto waliuawa, Raheli aliwalilia, hakukubaliana na faraja, eh? Maana faraja inamtaka mtu asishughulikie tatizo alilonalo na alione la kawaida na kuwa sehemu ya maisha yake. Ndio maana leo unaweza kukuta mtu anajaribu, anaona ni ya kawaida. Ndio maana wengine kama wanasema huwa ni msalaba wake au jaribu la kwake au shida. Ndio maana watu wanahalalisha hata matatizo makubwa wanaendelea kuwa nayo wakijua ni sehemu ya maisha. Kumbe angechukua hatua ya kukataa. Mpaka mwingine anaandikiwa na daktari kwamba sasa tatizo lako haliwezekani. Sawa, kama kwa wanadamu haliwezekani, bado yuko Mungu. Tunaweza tukakata rufaa tukaenda kwa Mungu aliye juu na majibu yakapatikana. Jamani, Mungu wetu anaweza. Jamani, Mungu wetu anaweza. Jamani, Mungu wetu anaweza. Jamani, Mungu wetu anaweza. Ndio maana kama umehudhuria semina hii, hata kama unaumwa, amini kutoka ukiwa mzima, amini kutoka ukiwa umefunguliwa, amini kutoka ukiwa umeuona muujiza wa Bwana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Raheli akakataa kufarijiwa wakati kuna shida, wakati kuna matatizo. Hebu tusome Yeremia 31 15 21. Kama kuna msomaji asome.
Yeremia 31 15 21.
Nasoma.
Yeremia 31 15 21.
Bwana asema hivi, sauti imesikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi.
Ndio. Kilio na maombolezo mengi, ina maana sio kidogo. Unanielewa mapema? Unajua wakati mwingine mtu anaweza akachukua tu shida mara moja, akalia kidogo, akaachia hapa. Kilio na maombolezo mengi.
Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa watoto wake, kwa kuwa hawako. Bwana asema hivi, zuia sauti yako, usilie, na macho yako yasitoke machozi, maana kazi yako itapata thawabu, nao watakuja tena toka nchi ya adui, asema ndivyo asema Bwana. Tena liko tumaini kwa siku zako za mwisho, asema Bwana, na watoto wako watarejea hata mpaka wao wenyewe. Hata nimesikia Efraimu akijililia hivi, umeniadhibu nami nimekadhibika, kama ndama asiyeizoelea nira. Unigeuze nami nitageuzwa, kwa maana wewe u Bwana Mungu wangu. Hakika baada ya kugeuzwa kwangu nalitubu, na baada ya kufundishwa kwangu nalijipiga pajani. Nalitayarika, naam, nalifadhaika, kwa sababu nalichukua aibu ya ujana wangu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa mstari wa 15 anasema Bwana anasema hivi, sauti imesikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa watoto wake, kwa kuwa hawako. Asikubali kufarijiwa. Mwanamke, usikubali kufarijiwa wakati matatizo yapo. Usikubali faraja wakati shida zipo. Kataa kufarijiwa wakati una shida, chukua hatua. Chukua hatua. Nasema chukua hatua. Leo wanawake wengi hawachukui hatua kikamilifu kukabiliana na tatizo. Wanafarijika wakati hali ya kanisa, hali ya watu, hali ya wanadamu ni mbaya, hawachukui hatua, wanajaa kufarijika. Na wakati mwingine mpaka tunasema jamani, siku za mwisho tunasaidiana kuhubiri, siku za mwisho ni siku za magonjwa mengi. Nikakutana na mwanamke mmoja miaka kama miwili mitatu iliyopita, akaniambia mkurugenzi, yeye ana huduma sana ya kuomba. Akasema Mungu alimwambia. Nikamwambia Mungu alikwambia nini? Akasema Mungu aliniambia zamani kwamba siku za mwisho shetani ameplan kuleta magonjwa, magonjwa ya kansa, magonjwa ya sukari na magonjwa gani mengine alisema hapo? Kansa, sukari, pressure. Mungu akasema, nikamuuliza, wakati Mungu amekwambia ulichukua hatua gani? Kwanza nilisahau, ndio leo nimekumbuka. Nikamwambia, wewe Mungu amekwambia, kwa nini usingetuambia? Tungeshirikisha wanawake wanaojua kuomboleza na kuharibu mipango ya shetani, wala shetani asiendelee kuwaua wanadamu. Lakini siku za leo si ndio matatizo yaliyopo. Na mimi nataka kuambia mwanamke tuchukue hatua. Wakati wa wanawake kuamka ni wakati huo tulionao. Tunataka kumuona Bwana. Tutamwonaje Bwana kama hatujachukua hatua? Usifurahi faraja. Tunasikia watu wanakufa na magonjwa, watu wanazikwa, dunia hali ni ngumu.
Kuomboleza, sikubali faraja ya nyama za kuku. Unajua watu wanafarijiwa hata na chai ya maziwa. Yaani ameamka Roho Mtakatifu anamwambia leo ni maombi. Anasema, leo ndio kuna maziwa. Yaani leo hii basi anafarijika. Watu wanafarijiwa na vitu vya ulimwengu huu, wanaliacha kusudi la Mungu. Wanawake wenzetu hawakukubali faraja. Unanielewa?
Amen.
Hawakukubali faraja. Hebu tumuone mwanamke mmoja na yeye alikataa faraja. Alikataa kufarijiwa. Anaitwa jina lake Hana. Hivi watu na msomaji tunasemaga Ana eti? Jamani, alikuwa anaitwa jina lake Hana. Aise, tuwe makini na majina eti, tuwe na makini. Alikuwa anaitwa Hana. Halafu kweli hakuwa na watoto. Akaitwa jina lake Hana. Au Biblia yako imeandikwaje? Twende tunasoma tutaona. Alikataa faraja ya mume wake. Huyu mwanamke Hana. Hebu sema Hana. Soma tunasema Ana. Wakati Biblia anasema anaitwa Hana. Kila siku Hana. Hana. Ndio, unasemaje? Maana sasa kawaida wakati mwingine jina la mwanamke anapozaa huwa ni kama linapotea potea kidogo. Ataanza kuitwa Mama Rebeka au Mama Matias au akaitwa jina hata la mume wake, si ndio jamani? Hapa sasa watu watashangaa, wengine wakati wamebeba hizo mimba walikuwa na matatizo, akizaa katoto shida, mama shida. Hivi hapo hapa simuitike nyie mama shida nyie. Mama tabu, mama tabu, mama mateso, mama vumi, mama vumilia. Yaani wanawake wanapandikiza matatizo yao kwa watoto wao. Kwa hiyo mtoto anakuwa ni vumilia, akija kuolewa ni kuvumilia, maisha yake itakuwa vumilia, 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 utashinda. Mama nani mwingine? Mama Sumbu. Hawasemi masumbuko, wanakataa mama Sumbu. Yaani wewe umekuwa mama yake na masumbuko. Yaani watu wako hata hatufikirii eti. Yaani wewe ndio mama shida. Yaani wewe ndio mama yake na hizo shida. Na unaitika kwa moyo wako wote, mama shida. Hivi wanawake tumerogwa na nani? Lakini muulize mtu tumerogwa na nani? Amechukua ni mimba yake, anakuja kuzaa, anatoa jina Mama Tabu. Na unaisema tu kwa moyo wako wote, amen. Kwa maana yake wewe ndio mama yake na hizo tabu. Si ndio maana yake? Mama shida, amen. Yaani unakubali kwa moyo wako wote kwamba wewe ndio mama yake. Ndio maana shida haziondoki. Unanielewa wanawake? Mimi nikuombe sijui kabadilisha tu jina Mungu atakavyokuongoza. Maana yake wewe unakuwa mama shida, mama mateso. Amen. Na Biblia inasema mtu atakula matunda. Sio unakaa unakiri. Na sio watu tu kukuita, wanakuita mama shida, ukitoka bwana shida. Kwa hiyo anakuja mtoto ameambatana na nini? Unafikiria kazi yake shida wakati jina lake ni shida. Na ulimuita kwa sababu ulikuwa na shida. Kwa hiyo ina maana zile shida zinageuka zinamfuata yule mtoto. Anakuja, unasemaje mama shida? Anakuja na mashida yake. Huyu mwanamke alikuwa anaitwa Hana. Lakini mwanamke alikuwa anapendwa kweli na mume wake. Na hakuna kiboko ya mwanamke kama kupendwa.
Sifundishi ndoa, lakini maana nimesharuka kitambo. Ila tunagusa hivi alafu si ndio? Tunachungulia halafu tunatoka. Hakuna kiboko cha mwanamke kama kuambiwa I love you. Kwani kilichokutoa kwenu ni nini? Hebu tuambizane ukweli, wanawake hapa, tuambizane ukweli. Kilichokufanya mpaka ukatoka kwenu, alikwambia neno gani la kwanza lililokubabaisha mpaka akili ikaisha? Njoo niambie mama, wewe njoo niambie hapa. Yaani kilichokutoa kwenu, kilichokufanya mpaka hapa, wewe mhubiri mwenzangu leo, kilichokufanya huyu mama awe mfano, lakini hata wewe kilichokufanya ukatoka kwenu, alikwambia neno gani lililokubabaisha, lililokumaliza akili, ukawa tayari kuacha wazazi wako, ukawa tayari kuambatana na mtu humjui, tabia zake huzijui, umeona tu sura. Alikwambia neno gani la kwanza?
Akasema kwa kweli wewe ni mzuri, katika wanawake wote ni wewe tu mama. Ukinitazama yani nimekufa na kupenda. Kwa hiyo hilo tu nikaona sasa hapa tena niende kwa nani? Yaani nililainika mwili mzima, nikaamua kumfuata.
Alilainika bila kulainishwa. Haya ya uzuri ya nini yanafuata baadaye, lakini cha kwanza njoo. Kwa vinywa vya mashahidi wawili watatu, baadaye narudi tena kwingine huko mmoja, ujiandae. Ehe, wewe ni mke wa nani mama? Mke wa Godfrey. Hivi Godfrey alikwambia kitu gani mpaka ukakubali kutoka kwenu na kuandamana na mtu usiyemjua tabia?
Aliniambia ananipenda sana.
Ukajisikiaje?
Jisikia raha.
Yule alilainika alipotangaziwa tu upendo, si ndio? Haya, watatu wa mwisho njoo. Wa Lucas. Huyu Lucas huyo ni mrembo sana kuliko wanaume wote duniani. Alikubabaisha nini? Alikwambia kitu gani mpaka
Lakini sura yake ilikuwa haitoshi sana, nilimzidi kidogo.
wewe?
Lakini aliponiangalia kuanzia mguuni mpaka kichwani, anambia nakupendea usoni, miguu tena nikiangalia
Asa.
miguu, kwa kweli binti unaniua. Nikiangalia huko nyuma, basi yani nakufa kabisa.
Lakini swali, je, ni kweli alikuwa anakufa? Au mwanamke anapanga, anapotembea tu kule nyuma anakata watu wanakufa wenyewe? Hakuna jambo zuri wangejua wababa kama mwanamke kutangaziwa anapendwa. Yaani hapo anajisikia kichwa kimekuwa kilo 15. Yaani anaisha mwenyewe, anamalizika mwenyewe, analainika bila kulainishwa. Tunarudi kwenye ujumbe wetu. Hana alikuwa anapendwa na mume wake na alitangaziwa upendo. Halafu wakati wa kutoa sadaka, yeye alikuwa anapewa mara mbili kuliko mke mwenzake. Unanielewa? Unajua mwanaume kama ameelemea upande mmoja huko duniani, si ndio? Analala kule, hawezi kulinganisha siku. Analala kule mbili huko. Nikawa napewa hadithi moja, sio hadithi, ni ukweli. Ila naomba msimtaje, nisimseme huyo mtu, inawezekana wengine mnamfahamu.
Siku mbili kwa mdogo, akaja akafariki mke mkubwa, lakini ile ratiba hakuibadilisha. Aliendelea kujikunja kule mwenyewe siku 5, na mwanamke mdogo yupo siku 2 wapi? Huyu mwanamke alikuwa anapendwa. Kwa ile ilikuwa ni faraja tosha ya kumfanya Hana afarijike, si ndio? Sasa anapendwa, akizunguka huko, kama mwenzake anapewa sadaka shilingi 500, yeye anapewa shilingi 1000. Mpaka mwanaume anamwambia Hana, je, mimi sio bora kwako kuliko watoto 10? Faraja ya mwanaume hiyo. Pewa hela za kutosha, matumizi ya kutosha. Unajua mkiwa na watoto saa zingine mchuzi mtegemea uwe rosti, inabidi uwe chukuchuku kwa sababu ya vitoto, mara vingine vinakopa mboga. Lakini kwa huyu mwanamke Hana akiamua kukaanga, ina maana hakuna tabu. Kwa hiyo alikula huyu mwanaume kamchuzi alipoenda shule. Lazima mjifunze kupika vyakula vilivyoenda shule. Nasema sasa mkurugenzi anatuambia hatujui kupika. Nakwambia ongeza viwango. Ndio maana elimu haina mwisho. Tunajifunza kila itwapo leo. Unajua kuna wengine watu wana yeye miaka 47 ile. Nakumbuka nikiwa mdogo mama yangu kulikuwa na vinyanya fulani wanazipanda pembeni ya nyumba. Yaani vile vinyanya vidogo vidogo. Kulikuwa vinaiva ile sio kama vihitaji. Wakati amebandika mpaka anasema ehe, anakuita jina, nenda kanichumie nyanya. Unakimbia. Ukienda kuchuma nyanya kula unakuja anaziweka kwenye maji, anaziosha, alafu anaanza kutoa zile mbegu. Anarushia kwenye mboga. Anarushia kwenye mboga. Anarushia kwenye mboga. Na watoto mnapokula, maana sasa hailainiki, imepikwa kwenye staili za miaka hiyo, ndio unachukua tonge lile unaweka na nini, unaweka na shimo mkacha, ili uende ukalichote ile nyanya vizuri, uone mambo sawa sawa yanakwenda. Kwa hiyo Hana alifarijika, lakini hakukubali faraja wakati ana shida. Wapendwa, pointi yangu ni kwamba tusikubali faraja wakati kuna shida. Anapendwa na mwanaume, anapewa sadaka mara mbili, lakini bado ana shida. Mume wake Elikana hakuweza kuitatua hiyo shida. Samueli wa kwanza sura ya kwanza. Samueli ya kwanza sura ya kwanza, andika mstari wa kwanza mpaka wa 10, lakini tunasoma michache tu. Soma michache kabisa hapo.
Tasoma. Palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi, wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elikana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu, Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili akiitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile ilipofika, Elikana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao, lakini Hana kumpa sehemu mara mbili.
Lakini Hana, sikia vizuri, lakini Hana, huwa tunasemanga Ana, si ndio?
Amina.
Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, si ndio? Endelea.
Maana alimpenda Hana,
Maana alimpenda Hana.
ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo.
Ndio.
Kila mwenzake humchokoza sana, hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndipo yule alimchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia, asile chakula. Elikana mumewe akamwambia, Hana, unalia nini?
Malizia huo wa 8.
Unalilia nini?
Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10?
Haya, asante, mwingine utamalizia. Unaona sasa, huyu mwanamke Biblia inasema kwamba alipendwa. Tena yeye ndiye alikuwa mke mkubwa, na kapekee zake kanaitwa Kapenina, kakajaliwa kuzaa kila mwaka, si ndio wapendwa? Eh? Kakazaliwa kuzaa mara kwa mara, kwa hiyo kalikuwa na watoto wengi, lakini huyu bi mkubwa hana, na kwa sababu jina lake lilikuwa kila siku akiamka tu hana, ukifanya hivi huna, ukifanya hivi hana, fanya nini nini hana. Biblia inasema huyu mwanamke akahuzunika, akawa na maisha ya kulia, akawa na maisha ya kuomboleza. Kwa lugha rahisi, alikataa faraja ya kufarijiwa wakati ana tatizo ambalo mume wake hawezi kumwondolea. Kuna shida mwanamke ambazo huwezi ukaziondoa kwa akili zako mpaka tuchukue hatua ya kuzikataa katika ulimwengu wa roho na kumwendea Mungu ambaye ni roho ili azimalize. Biblia inasema mume wake alimpenda, akampa sadaka, akampa mara mbili. Akitoka pale kwa Penina kachokozi. Hata leo wanawake mnachokozwa kwenye manyumba yenu huko, mnachokozwa. Unaweza ukashangaa kawifi kameamka kanakuchokoza, ameamka mama mkwe, ameamka shemeji, ameamka nani, unachokozwa. Na kama huyu mwanaume hajaokoka, yamkini ameoa mwanamke wa pili, anakuchokoza. Huyu mwanamke akaishi maisha ya kuomboleza, akaishi maisha ya kuomboleza. Huyu baba alikuwa ni mcha Mungu, lakini ana wanawake wawili. Biashara gani hizo? Au tunasema kwa sababu kama bado ni agano la kale. Eh? Wanawake mnachokozwa. Kuna mambo mengi mwanamke anaweza kujikuta umechokozwa. Eh? Unashangaa baba hajaokoka, unasikia tu umeletewa mtoto. Eh? Natafuta hata katoto hapa sikaoni. Unasikia tu umeletewa katoto. Huyo ni mtoto wangu. Vipi ulimzaa lini? Sio kazi yako kujua nilimzaa lini, sio juu yako kujua, elewa ni mtoto wangu. Ah, kumbe mwenzangu tunaishi wote, kumbe kuna kusalitiana hapa eh? Unaenda saa ngapi? Unataka nikwambie saa ambayo wewe unaenda. Mwanamke mmoja baba mume wake alikuwa muhuni. Sasa yule baba alikuwa muhuni sana. Yule mwanamke siku moja akaona message fulani, akaichukua ile namba. Alipoichukua ile namba, baba ameenda kuoga, yule mwanamke anapiga simu, akazungumza, akabadilisha sauti kabisa. Ehe, tutakutana wapi sasa? Nini? Ehe, tutakutana mahala fulani nini? Yaani alikuwa anafanya hospitali ile baba, kumbe kuna kamti hapo, anatoka kule akiwa zamu usiku, anaenda hapo, inageuka kuwa guest house. Basi yule mama alipochukua akajua alipofanya, basi baadaye akatumiana message, yule baba anatuma message na nini, yule mwanamke akazinasa. Sasa ameshachukua simu, leo kuna ujanja mwingi humo. Basi akazipata. Basi alipozipata akamwambia nitakuja juu ya alama. Alikuwa wamepatana, yule wamepatana muda, yule mwanamke akamwambia hapana, nimeona niwahi kuliko kutembea usiku, maana huko kazini sitakaa mpaka asubuhi. Haya, badala yake nitakuja saa 2 kamili, utanikuta kwenye mti fulani. Yule mama akajibadilisha, ni mke wa yule jamaa. Lakini kuna vitu kwa dunia hii. Akajiandaa yule mwanamke, akachukua nguo, akavaa vizuri, akajibadilisha na sauti, akaweka na ushungi wake, akaenda kwenye mti. Muda si muda yule baba akafika. Vipi mshikaji, umefika? Eh. Ah, vipi wangu umefanya? Eh. Unajua nakupenda sana. Unajua mke wangu yuko 1 2 3. Sikiliza, kama mume wako hajaokoka, jitahidi kusoma challenge. Nilisema sifundishi ndoa. Sikiliza. Mara nyingi huwa wanatumia udhaifu, yaani wanaume anatumia udhaifu wa mke wake kumweleza yule kahaba. Yule kahaba akishajua udhaifu wa yule mwanamke mwenzake kule, anaamua yeye kukava ule udhaifu, ndio maana anaweza kuonekana ni mzuri kuliko wa nyumbani.
Umeelewa hiyo point au nirudie? Umeelewa? Unajua mke wangu gani? Yaani huyu mke wangu sijui hanifanyii hivi. Hey, akamimina maneno yote kama unavyojua. Delila akimpatia nafasi mtu nakwambia hata lugha za kukopa atatafuta. Na wewe ukope hata kwenye Biblia. Usomemo upate lugha. Sema amina basi. Unajua sana usikae basi kama hiyo miaka 45 iliyopita basi mpendo. Yaani unaona traffic kama traffic moja hapo iko pale, utafikiri traffic na polisi au mshtakiwa na askari. Hiyo biashara gani bwana? Aha, sikiliza. Yule mwanamke unajua yakaendelea hayo, yakaishia hapo. Yalipoishia hapo, sasa sikakae mpaka mida fulani hivi asema bwana ni usiku, utaendaje nyumbani? Wewe maliza biashara yako, alafu mimi narudi nyumbani. Kumbe ana mke wake. Yule mama naye akawa mwaminifu, wamemaliza miradi yao. Sasa tutalala vizuri kazini. Basi usije sasa, naenda nyumbani. Akaondoka akaenda, mama naye na ushungi wake kapigwa upofu, kumbe ana mke wake mwenyewe. Kurudi nyumbani, ndio yule mama anakuja kumwambia, kumbe ndio una miradi hiyo, kumbe kazi yako ni hiyo. Ehe, unajua jana nilikuwa ni mimi. Alikuwa ni yeye lakini sio mimi. Alikuwa ni yule mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Huyu mwanamke alipembelezwa. Biblia inasema mpaka anamwambia, je, Hana, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Eh? Lakini Hana alikataa kufarijiwa. Unanielewa? Alikataa faraja wakati Hana alikuwa na uchungu rohoni mwake. Akakataa faraja isiyomtatulia au kummalizia tatizo lake la kutokuwa na mtoto pamoja na kupendwa na Elikana. Lakini alikataa pamoja na upendo wote wa mume wake. Biblia inasema nini? Muda wangu umeisha, lakini naomba tusome andiko moja hili hapa. Tusome andiko moja. Muda wangu umeisha. Nilikuwa na muda wa saa 1, saa 8 hiyo. Si ndio? Au naangalia vibaya? Imefika. Sio saa iko sawa. Mika sura ya 4 mstari wa 10. Tusome tu hilo andiko basi wapendwa, niishie hapo. Leo watu kuna vitu vingi vinatufariji. Watu walikuwa wanakesha makanisani, leo hawakeshi tena. Watu walikuwa wanaomboleza, leo roho ya kuomboleza imeenda wapi? Ndio maana tumefikiria kwamba tungekuwa na muda tungehitimisha somo hili na kuomba Mungu aturudishie. Unanielewa wanawake? Mungu aturudishie. Yawezekana kweli unatamani lakini nguvu huna. Yawezekana unatamani, ndio maana unamkuta mtu anabaki kukwambia mimi nilikuwa. Jamani, mimi nilikuwa muombaji. Jamani, lakini mimi nilikuwa. Leo umekwenda wapi? Umenyolewa. Tunahitaji Bwana kwenye kambi hii aturudishie nguvu. Bwana, tunahitaji Bwana atujaze nguvu upya. Unanielewa wanawake wenzangu? Leo watu wanakumbatia matatizo, kuchukua hatua hakuna. Na saa nyingine shetani ndio anakuletea hata mavidonda ya tumbo kacha. Anakuambia sasa huwezi kufunga, maana ukifunga vidonda vinachemka. Ukichelewa kula kimewaka. Ukifanya hivi nini kimewaka. Kwa hiyo maisha Januari mpaka Disemba ni msosi, twende kazini. Kwa hiyo unalikumbatia lile tatizo na kuliona ni sehemu ya maisha yako. Tukatae kufarijiwa. Mika 4:10.
Tasoma. Uwe na utungu,
Uwe na utungu,
utaabike ili uzae,
utaabike ili uzae.
ee binti Sayuni, kama mwanamke mwenye utungu.
Ee binti Sayuni, kama mwanamke mwenye utungu.
Maana sasa utatoka mjini, nawe utakaa katika mashamba, utafika hata Babeli. Huko ndiko
Huko ndiko utakapookolewa.
Anakuja anasema na yeye ni mtoto wa pale. Mtoto wa pale alizaliwa mwaka gani? Mbona mimi hata sielewi? Yote haya ni majeraha na maumivu kwa mwanamke. Usiniambie kwamba mambo kama haya yanakufurahisha. Au unafurahia tu, baba watoto, ukaleta na mwingine. Ndio wanawake wanaishi maisha ya uchungu. Wanaishi maisha ya tabu. Unaona? Biblia inasema uwe na utungu. Jamani, wangapi wamezaa hapa? Samahani kusema neno hili. Wangapi wanajua utungu? Hivi mtoto unaweza kuamka tu na tumbo lako. Naenda kliniki, kesho utakuja na mtoto. Si ndio? Si ndio? Unaenda tu mpaka wengine wanadanganya vitoto vyenu. Mama, mtoto umepata wapi? Nimemnunua dukani. Acha uongo. Uwe na utungu, utabike. Wanawake utungu tunaufahamu. Mwanamke akiwa na utungu hakuna cha aibu. Unanielewa? Mwanamke akiwa na utungu hata mbele ya baba mkwe. Baba mkwe tutajuana baadaye. Eti ajipitishe ni baba mkwe, shauri yake. Saa hiyo baba mkwe hajulikani. Saa hiyo hata angepita askofu hajulikani. Saa ya mwanamke ana utungu ya kuleta mtoto duniani, sio saa ya mchezo. Jamani, mnaelewa? Itabidi baba mkwe atafute pa kukimbilia, aende akajifiche. Unanielewa? Hata mwanaume mwenyewe akae mbali. Maana yake nguvu alizonazo mwanamke sio zile nguvu anazokuwa nazo siku hizi, siku zote. Akimkamata hata shati litachanika. Oho. Ha. Jamani, kwani nawadanganya? Yaani anakuwa na nguvu, ajipitishe mwanaume eti I love, analeta vibusu hapo saa hiyo. Saa hiyo sio saa ya busu, sio masaa yake. Ehe, ni saa ya utungu, ni saa ya kuomboleza. Ni nani afe? Atoke mtoto, azaliwe mtoto au mtoto asizaliwe? Ndio mwanamke anapambana. Ndio maana utamkuta mwingine nakwambia nguo zote zimetupwa kule. Ndio anakwambia wewe ukitaka kuona sinema za wanawake nenda leba wote. Ndio utakuta wanawake wenye akili timamu. Utawakuta wanawake huko majasiri, utawaona. Utawaona waoga wakipiga yowe. Wote nzima wanakutambua wewe. Siku moja nilikuwa nimepeleka mkamwana wangu kujifungua. Tukamkuta dada mmoja, nakwambia alikuwa muoga. Nakwambia anapiga kelele hospitali nzima. Ona hiyo uchungu imekuja tena, sijui kwa nini nilinipa mimba. Mpaka mwisho wa jamaa kwenda kumfanyia operation. Maana amekuwa kero. Ndio wanawake hapo sasa. Mwingine analaani, kwa nini nilinipa mimba? Anauma meno utafikiri ni ugali wa kuliwa. Mwenye kuapa sirudi, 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 sirudi. Sirudi, sirudi, sirudi. Kwa miezi mitatu ana mimba nyingine. Si ulisema urudi? Yameishia wapi? Tena afadhali usiongee. Lakini ukiongea ndio utabeba mimba mapema